Mmomonyoko wa maadili upo hata hospitali, watu wamekosa tarbia, ile wayuzakihi haijawafikia mpaka madaktari. Ndio unaona daktari anaacha, anatoka ofisini kwake, anaacha wagonjwa na garagara kwenye benchi la kuingia mlangoni kwake, anakwenda kantini kunywa soda masaa 4 na kusoma gazeti. Hana tarbia huyu, hana yuzakihi, imemkosa. Ukiwa unakwenda huku Magu, kuna beria kule zimewekwa za baskari. Askari wale wamekaa pale, watu wana mishahara yao mwisho wa mwezi, lakini kazi yao ni kila gari inayopita lazima iache 5,000. Yaani huyu anayehangaika barabarani kutafuta tonge lake la kila siku, bado huyu askari ambaye ana mshahara wake anakwenda kumnyang'anya kile kidogo alichonacho wewe. Maadili wamekosa uzakihi. Ulimwengu sasa hauna haja na wasomi. Huo ndio kweli, tuache kulizana vyeti. Ulimwengu sasa hivi hauna haja kabisa na wasomi. Nataka niwaambie hivyo. Ulimwengu sasa una haja na watu wenye maadili tu, kwa sababu wasomi wameshajaa sana, kwa sababu hawa wasomi ndio wanaotuibia kila uchao. Sasa tuna haja ya wasomi. Mtu mmoja, mama mmoja wa Kitaliano, Maria Montessori. Maria Montessori ni mama wa Kitaliano. Alizaliwa mwaka 1875 na kufariki mwaka 1960. Amekufa akiwa na umri wa miaka 75. Yule mama aliandika vitabu vyake kwa Kitaliano vya kuelezea tarbia, vikafasiriwa kwa Kiarabu. Anasema kwa utafiti wake yeye, mmomonyoko wa maadili duniani, sio Tanzania, duniani ulianza kumomonyoka mwaka 1922. Na ni kweli, ndio unaona wakina Bill Clinton ana Microsoft yake hapa Nairobi hapa, kaweka hapa Bill Gates. Alishiriki katika utengenezaji wa virus wa corona. Na Putin juzi juzi hapa alitaja mmoja mmoja kwa jina na vio vilivyotumika vya Marekani kutengenezea wale virus, kavipeleka Umoja wa Mataifa, lakini Umoja wa Mataifa wameviweka mezani, wanavichungulia tu kwa sababu ni mkubwa, wanarudi. Jamani, itisheni hicho kikao tujadili ajenda hiyo hapo mezani, wanachungulia tu wanarudi. Alipokwenda Australia juzi, anashuka tu kwenye ndege, waandishi wa habari wanamwataki, wanamfuata, wanamwambia ehe, vipi, hebu tueleze ni faida kiasi gani umeingiza kwa kutengeneza hizi vaccination, hizi chanjo, kwa sababu walifanya vile ili wapige pesa. Sasa wanauliza hilo jibu, hilo swali hakujibu, akaamua kukimbia zile mic za waandishi wa habari, akaondoka zake, kwa akaingia kwenye gari akaondoka. Ni wasomi hawa, dunia ina haja ya wasomi. Ndio wanatumia usomi wao kutengeneza sumu, wanatuua. Dunia kumbe haina haja wala haijakosa wasomi, imekosa watu wenye maadili. Wangekuwa na maadili wale hawawezi kuwadhuru watu wenzao. Mwisho ya tatu ni dhaubanu almajmu. Dhawabanu almajmu. Lazima watu wote tunaokwenda kutengeneza umoja wenye dhamira ya dhati, lazima tuwe na kitu kinachoitwa dhawabanu almajmu. Dhawabanu almajmu ni kukubali kuyayuka, yani kila mmoja akubali kuyayusha maslahi yake ikibidi kwa ajili ya maslahi ya umma. Na hapo ni pagumu kweli. Na tunaposema maslahi ya umma hatumaanishi tu kwenye hela. Maana mmeshafikiria tu ni hela. Hapana. Wakati mwingine ni kukubali wewe kubaki nyuma kwa kuwa huna mbio. Yule mwenye mbio unajua ana mbio ndio atangulie. Sasa sio wewe huna mbio lakini unaangalia mimi ndo nitakuwa mbele tu. Eh bwana, mimi nitakuwa mbele. Wewe nifuateni tu hivyo. Wewe unakimbia haraka haraka unaenda. Mimi ndio kiongozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Khaibara, wakati wa vita vya Khaibara, kamtuma mtu wa kwanza kaenda, hakutoboa kama alivyosema Sheikh Baruti. Malake hatutoboi Waislamu Sheikh Baruti, lakini alhamdulillah hatutoboi maisha, tunatoboa masikio na mapua. Sijui tunafahamiana. Mwisho Mtume baada ya kuwa ameshatuma watu mara tatu, wanakwenda hawatoboi, wanakwenda. Mwisho akasema hivi, ghadan La utiyanna raya rajulan yuhibbu Allaha wa rasula wa yuhibbuhu Allahu wa rasula, kwamba kesho nitampa hii bendera, kwa maana ya kumtawalisha, kumpa uongozi wa kuongoza hichi kikosi kwenda kuitoboa Khaibara, mtu ambaye yeye mwenyewe anampenda Mungu na mtume wake, na Mungu na mtume wake pia wanampenda na yeye. Hapa mtume alikuwa anatengeneza fursa, alikuwa anatengeneza fursa ili aweze kuwapata watu ambao wanastahiki, wana vipaji, alafu awakabidhi ile jambo kulingana na vipaji vyao. Fabata nasu yadukuna lailatahum, siku hiyo watu wakalala wanakesha, wengine hawakulala, wanazungumzia hilo tukio si nini, mpaka Saidina Umar anasema wallahi ma tamannaitu al-imara illa yawmaidhin, sikuwahi kutamani uongozi isipokuwa siku hiyo. Mpaka akawa anajipitisha pitisha, labda mtume amuone yeye amwambie chukua wewe hiyo. Kukakesha, watu hawakulala, kukacha, watu wanasubiri, kila mmoja anataka awe yeye, mpaka wale wafupi wakahisi labda mtume ataangalia vigezo vya urefu, wakawa wanasununuka hivi. Wengine wanaweka tu kokoto pana na ili aonekane kwamba ni mrefu, kwamba labda vigezo vile vinavyotumika jeshini ndio vinatumika hapo, kwamba wewe mrefu njoo huku, wewe mfupi kule. Na ndio maana jeshini hakuna waha wengi, kwa sababu wengi ni wafupi. Si tumeelewa? Asubuhi anamwita Ali, Saidina Ali, anaambia haya Ali, chukua hii bendera. Pale mtume alikuwa anatufundisha kitu, wengine huwa wanataja kisa hichi kama kutaka tu kumsifia Ali, lakini hapana, uangalia upande wa pili, ukitazama kwa jicho la tatu utagundua kwamba mtume alikuwa anatufundisha kitu pale, kwamba wakabidhie watu majukumu kulingana na nyasifu zao na kufaa kwao. Alikuwa atuambia Imamu Rahil Ustaz Muhammad Al-Bidh rahmatullahi alayhi wa adkhalahu Allah fi fasihi jannati, atuambia yule ambaye anaweza kusonga ugali vizuri apewe mwiko ili tule ugali ulioiva, na yule ambaye anaweza kushika steering vizuri apewe usukani aendeshe, ndio tutafika salama tuendako.
Na alisema kutoa wadhi sio kuweza, ni kufaa.
Si tumeelewa? Mengi alikuwa atufundisha wallahi. Na kutoa wadhi ni kufaa, sio kuweza. Kama ambavyo mwalimu sio tu aliyesoma, lakini bali ni yule aliyeelewa. Sisi tumefahamiana. Sasa watu hatuko hivyo. Angalia tu misikitini, wallahi thumma wallahi, nakuwapieni mimi na hapa na najua sidai, Mungu hawezi kunidai kafara. Wallahi maimamu wengi wa misikitini hawafai. Na hii sio kwetu tu Kigoma. Hii sio kwetu tu Kigoma. Kote kote. Mimi naweza kusema Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu mimi nimeishi hizi nchi za Afrika Mashariki na Kati zote. Nilienda Burundi nikakuta matatizo ni hayo hayo, nikaenda Uganda Kampala matatizo ni hayo, nikaenda yani kila sehemu matatizo ni hayo. Sasa sijui tumerogwa, hasa sisi wasoma maulidi tumerogwa. Nenda kwenye misikiti ya mawahabi, tusemeni kweli, maana yake baniani mbaya lakini kiatu chake dawa. Unaweza ukasali nyuma ya imamu wa kiwahabi shekhe, wallahi unatamani asimalize namna Qur'an anavyoisoma kwa inavyotakiwa. Sisi huku bwana hatuko hivyo. Inshallah namuona shemeji yangu ameshanyanyuka kutaka kudhibiti muda wangu, na kwa hakika nimetumia muda mrefu, na mimi nikushukuruni kwa kweli kwa kunistahimilia. Ni sisi ni walimu, mtuvumilie. Tukisema tunasema hasa huwa tunahisi kama tuko kwenye ubao. Inshallah kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie, aliyeharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amsuluhishie, mwenye haja ya mke Mwenyezi Mungu ampe mke mwema, mwenye haja ya mume katika mama zetu huko Mungu ampe mume anayefaa, na waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima wa hadha.